Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Patrobas Katambi ametembelea Chuo cha Ufundi Vikindu Catholic Polytechnic College kilichopo Mkuranga mkoani Pwani. Akizungumza na wanafunzi hao ameyasema haya.
Kwa sisi ambao tumepata fursa ya kuja kufanya programu hii ya wanagenzi hapa, naomba sana tutumie vizuri fursa hii. Nimefurahishwa sana na waliokuja vijana hapa kuelezea, wengine wametoa maswali, lakini wengine wametoa mchango wao na wakashauri mambo mbalimbali. Lakini wapo ambao wameeleza hapa kuhusiana na ile swala la vifaa na vifaa kazi. Nimeteta na makaimu mkuu wa chuo hapa, amesema hilo jambo tayari limekwisha kamilika na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Waziri Mkuu ameshaleta hela zenu na mtaanza kupata vifaa hivyo. Ndivyo sivyo? Mpigieni makofi Mheshimiwa. Kwa hiyo vifaa mtavipata. Lakini pili, mmeeleza kwamba baada ya mafunzo tuna vifaa kazi tunavyovihitaji. Hivi vifaa vyote wa kwenye keki najua kuna unga huko, mafuta na nini, hivyo vyote vipo hivyo ndugu zangu. Jiandaeni tu kuonja baada ya kupika ili isiungue, labda mambo yawe mazuri. Na wale wengine wote wa ufundi na nini, yote hayo material yatakuwa provided kama kawaida. Na ni kuanzia nadhani juma ngapi nimesema? Nadhani kuanzia kesho, lakini tegemea ukishafanya signature na wakanunua vifaa hivyo vitafikishwa hapa. Kwa hiyo sisi kama serikali tumetekeleza wajibu wetu. Lakini kaelezwa pia kuhusiana na kwamba sasa tumeshamaliza vifaa chuo mmetupa na nini. Kule nje tunaendaje? Serikali ina mipango mingi na ni vizuri mkaielewa. Mheshimiwa diwani hapa atakuwa atawaeleza vizuri pamoja na mtendaji wetu. Tunao mpango wa utoaji wa mikopo kwa vijana bila kujali amesoma au hajasoma. Kwenye mapato ghafi ya halmashauri zote nchini ni agizo kwamba 10% ya mapato yote zitengwe kwa ajili ya vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Fedha hizi ni za kuwasaidia vijana watakapounda vikundi au mmoja mmoja. Mwanzo ilikuwa vikundi vya watu 10, sasa hivi hata mmoja ukienda vizuri na wazo lako limenyooka unapewa fedha kuanzia milioni 10 mpaka milioni 50. Unachukua vifaa vyako, wewe ni fundi seremala, unaandika bajeti yako ya ufundi na nini na utaratibu wa kulipa, kwa sababu itakuwa ndani ya mwaka mmoja mzima bila riba, na baadaye utaanza kufanya marejesho taratibu kulingana na unachokipata. Kwa hiyo unaenda unanunua vifaa vyako vya kazi, alafu unaanza kazi, unafungua karakana, utafungua labda ni saluni yako, si kushono, nisijaambiwa kunyoa iko hapa. Welding, si ndio? Utafungua ofisi yako ya welding pale, utaanza kuchomelea. Leo Tanzania hii watu wanajenga sana. Kila sehemu wawekezaji wanajenga. Utakuwa na mashine yako ile ya kuchomelea. Siku hizi bahati nzuri ni portable machines. Kama mashine kadogo tu hivi kanachomelea vitu mpaka unashangaa, si ndio? Mashule haya tunayajenga, tumesema yanajengwa kwa mtaratibu wa force account. Wao mafundi wa kawaida hawa, Mheshimiwa diwani unajua na mtendaji, hao ndio watakaoenda kujenga. Madirisha aluminium utaenda kutengeneza, kama ni nondo utatengeneza, kama ni kujenga. Yaani sasa hivi nchi hii hata kama hauna elimu, hata nguvu unaweza ukauza. Unaenda site, unafika pale, mimi bana, mimi sijui chochote. Wewe ni fundi? Hapana. Welding unajua? Hapana. Kuchomelea? Hapana. Umeme? Hapana. Ah, sasa nini? Basi mimi nipe niwe msaidia fundi. Unabeba tofali zako 10, kila tofali ni shilingi ngapi? Jioni unaondoka na kipato chako, si ndio? Lakini nyinyi mmekuwa wataalamu, jitahidi sana kubobea kwenye hilo eneo ambalo mnafundishwa na muweze kuzingatia. Hii fedha inayotoka hii, mmeona kama ndugu zetu wenyewe wameshindwa kutusaidia, leo serikali wametoa. Changamoto za ada zione kama ni changamoto ndogo. Kuna wakati pia shinda na njaa ili baadaye mambo yako yakunyokee. Mimi ninavyowaambia hapa leo mtaona hivi, lakini niwaambie kuna mazingira ambayo nilishinda na njaa, sio kwa kupenda wala sio kwa kufunga eti. Ni njaa kabisa, hauna kitu. Umeelewa? Kwa sababu ya struggle, mapambano. Lakini kwa sababu najua nini nakitafuta, sikuona njaa ni ya muhimu. Niliona la muhimu ni ile ninalotaka kulitekeleza. Kwa mpaka hata leo ninashinda na njaa hata nikiwa kwenye kazi za serikali, siri kwa muda, na najua ndugu zangu hapa leo wanauliza, msosi itakuwaje? Kwa sababu nilishazoea. Na ndio maana hata kitambi hakiji. Sawa sawa eh? Na kwa sababu nikipata hata kitambi na penyewe singelazimika kulipia mazoezi.
Kwa hiyo huko huko ni budget, si ndio? Vijana we. Kwa hiyo wakati mwingine jitese au jinyime, kwa sababu hakuna mafanikio bila pain. No pain no gain, si ndio? Anayefaulu darasani ni yule ambaye alikuwa anakaa darasani anasoma, wengine yuko library, yuko wapi, wengine tuko kwenye mpira huko, tuko kwenye nini kwenye nini. Baada ya hapo matokeo katuacha mbali, si ndio? Lazima kuna pain. Sidhani kama kuna mafanikio bila pain. Na pain sio ya maumivu utoke damu, ila ni maumivu ya kutoka jasho, kushinda na njaa au kujituma kwenye jambo fulani ili uweze kufanikiwa. Bila hivyo haiwezekani. Na wewe wakikutenga hauna hela na nini, nenda kachomelee welding, katengeneze na kubuni namna nzuri ya kutengeneza madirisha ambayo hajawahi kutokea, si ndio? Wakikutenga nenda kaandae keki ambayo haijawahi hata yani test yake, au sio? Nenda kabuni. Wakati huko wewe unatengeneza na ubunifu huo, siku ukija kutoka hapa unaenda kutengeneza keki, hawatamfuata aliyesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tutaangalia ubora wa keki, hatutajali wewe umesoma Vikindu, si ndio? Wanakutenga pale, amekuja sijui fundi gani, nenda kasomee mambo ya umeme, utafika mpaka level ya degree na level nyingine zozote. Sasa leo wewe ni kijana unasema tu kila kitu, yani ukiambiwa wewe unalaumu tu wazazi wangu, ni umaskini wa wazazi. Umaskini wa wazazi haukufanyi wewe kushindwa kuendelea, kwa sababu hamna aliyeandikiwa fedha. Leo fuatilia matajiri wote hapa Tanzania kwa sehemu kubwa, ukiingiza top 10 ya matajiri Tanzania, 7 wote hawajasoma kwa kiwango hicho. Amekuja kupata PhD labda baada ya hela, amekuwa na uwezo sasa wa kwenda chuo na nini. Uongo kweli? Nataka niongee na nyinyi vijana wenzangu muelewe. Blame game achane nayo. Wazazi. Itakuwa tu wazazi hamkunipa hela ya shule. Umefeli, mashine sio mitambo ya Vikindu ilikuwaje? Ofisi ya waziri mkuu ilitupa hela kidogo. Hapana. Kidogo unachokipata kitumie kama mtaji wa Mungu atabariki mbele na utaiona future yako. Vijana we.
Kweli tumeona dhamira kubwa ya Mama Samia kutaka kuikamua nchi katika janga la kimaskini na kwenda katika uchumi unaokua kwa kasi, hasa katika nchi ambayo inakopo na mafundi wengi na vijana wengi wenye ujuzi ndani ya taifa hili. Niseme Mama Samia oye! Na pia tunakuomba Mheshimiwa Naibu Waziri, salamu zetu sisi vijana mara nyingi sana hakuna mtu anaweza kutupa 400,000, lakini sisi kama vijana ambao tupo ndani ya wilaya ya Mkuranga, ndani ya mkoa wa Pwani pamoja na Vikindu kiujumla, sisi tutakachomlipa Mama Samia Suluhu ni kumrudisha tena madarakani kwa kumpa miaka 5 tena. Na pia kwa tukimpa miaka 5 Mama Samia tena, vijana wenzetu wadogo zetu wengine watanufaika zaidi.